Mkuu wa ubalozi wa Papa Tanzania ndiye akanifikishia ujumbe huo. Akasema Baba Mtakatifu anapenda kukutuma kwenda kwa askofu wa jimbo la Kahama. Kwanza kilichokuja kichwani nikasema nafikiri hii ni ndoto. Haiwezekani. Naamini hii ni ndoto. Nimeona kama nimechanganyikiwa hivi, hata sielewi kama ni kitu gani. Nikiangalia kweli naona mazingira ni yale mimi nafahamu, lakini kichwani ni kama kuna vitu vimegawanyika. Sielewi ni kitu gani. Kwa kweli haikuwa ujumbe mdogo. Ni kama niliona kama ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu. Na bahati mbaya yeye akataka jibu hapo hapo. Nikamwambia kweli haiwezekani, sasa sina jibu. Sina jibu. Kwa akanipa muda, sema lao baada ya masaa kadhaa nenda akafikirie basi. Na kwa bahati nilikuwa sijasali misa, nilikuwa nimetoka kwenye jumuiya, ndio nataka niende kusali misa. Nikaona nikasali, nikamuulize Mungu kwamba hicho kinachosemwa ni kweli, ni ndoto, ni nini, na yeye anasemaje? Mungu mwenyewe anasemaje? Sasa ninachokisema ningependa kusema kile ambacho Mungu anataka. Jibu la kwanza kwa kweli la rahisi nilikuwa naona ni hapana kabisa, sababu kwa haraka yalinijia mawazo mengi sana kichwani. Nimepata bahati ya kufanya utume kwenye ofisi ya makamu askofu, nikawa naona jinsi askofu anavyohangaika. Nikasema kama ndo haya kweli, unajua kama unafanya kama msaidizi aja, ikishindikana atakuja mwenyewe, kuna shida gani? Atakuja mwenyewe. Sasa na utakuwa unafanyiwa hivyo hivyo kwamba atakuja mwenyewe anakusubiri. Kwa hiyo kuna vitu vilivyokuja haraka haraka vikanifanya hicho kitu nikione kama ni kizito sana. Lakini basi baada ya kusali na kumshirikisha Mungu na kufikiria huku na huku, nikaona kama nachanganyikiwa zaidi. Lakini kwa nimeambiwa kitu kimoja kabla sijaenda kusali, yule aliyenipigia simu alipoona, nafikiri alihisi labda kama na mashaka fulani hivyo mjibu, akasema ka kitu ambako kalinichanganya kweli zaidi. Akasema hivi, nitashangaa sana kama Baba Mtakatifu anataka kutuma mahali hafu mwambie hapana. Unaona hiyo eh? Sasa unaenda kumwambia hapana afu najielezaje? Na utaratibu nilijua kwamba ukimaliza pale unapotoa jibu unamwandikia wewe mwenyewe Baba Mtakatifu, unamwambia kile ulichosema. Sasa unamwandikia nini? Kumbe sala na tafakari vikanisaidia. Nikatoa jibu, na baada ya kutoa jibu basi nikapewa maelekezo mengine mengi mengi, kwa mambo mengi yanayofuatana baada ya hapo, na kupanga tarehe ya kutangaza. Sasa kitu kati ya vitu ambavyo vimenitesa siku hizi ni baada ya kuona siku zinakaribia. Kwa sababu nilikuwa naamini tangu siku ile tarehe 11 mwezi huu mpaka juzi nilikuwa na uwezo wa kusema nimepata wazo jingine, haiwezekani. Sasa siku zilizokuwa zinakaribia nilikuwa najisikia kama ndio navurugikiwa zaidi. Yaani naona kwamba hii kazi inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa na hofu mpaka jana. Mpaka jana. Na hata baada ya kutangazwa jana, kweli bado mawazo yanaibuka, unasema hivi itakuwaje, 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 itakuwaje. Kwa hiyo uwepo wenu na wale waliotangulia tangu jana kwa kweli ni faraja kubwa. Ni faraja kubwa kwamba mnaendelea kunifanya niendelee kutafakari kwamba kitu hiki kumbe ni kitu kikubwa. Kwanza yani kinaweza kuwakusanya watu mkaacha shughuli zenu, kila mmoja anakuwa na ratiba zake, akaona aje kwa ajili ya kunipongeza, nikiamini kwa ajili ya kuniombea pia. Kumbe kitu sio kitu kidogo. Maana kukusanya watu wote hawa kutoka huku kutoka huku sio kitu kidogo. Na si kitu changu, si kitu changu. Naamini kitu cha Mungu mwenyewe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kweli. Nawashukuru sana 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 kwa moyo huu, kwa sababu kipindi hiki kinakuwa kigumu kwangu. Kwa sababu naendelea kutafakari, maana napata wazo hili, napata wazo hili, analeta ujumbe huyu, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Lakini kwa uwepo wenu na kila mmoja anavyosimama anasema basi tutakuombea, tutakuombea, napata faraja ya pekee. Napata faraja ya pekee. Kwa namshukuru Mungu kwamba ameona kwamba naweza kuwa mtumishi wake na napenda kunitumia mahali hapo kwa utume huo. Lakini pia nashukuru ninyi ambao mnaonesha kwamba Alichokifanya Mungu ni kitu chema na ni kizuri sana. Niwaombe sasa, kama ambavyo wengine mmeshaahidi, niwaombe nyote kwa kweli muendelee kuniombea. Muendelee kuniombea. Mnaponiombea mimi, waombee pia wale ambao nitaishi nao huko nakokwenda. Waamini kwamba tunachokifanya si kazi yangu wala si kazi ya yeyote. Ni mimi tu kwamba nimetumwa kati yao kwenda kufanya utume pamoja nao. Pamoja nao. Ili wote tumwangalie kwanza Mungu, alafu tujue anataka nini, na kwa kushirikiana tufanye kazi hiyo ya Mungu ili vile anavyotaka, ile anayotaka na vile anavyotaka. Tusifanye vya kwetu na namna tunavyotaka sisi. Tutakuwa tumevuruga kila kitu, kwa sababu hatujui kwa nini anataka tufanye hivi pamoja na hivi. Hatujui. Kwa endelee kutueleza kile anachokitaka na atuwezeshe kuweza kufanya hiyo kazi yake kwa pamoja kwa ushirikiano. Naamini kwa picha hii, kama mmeweza kuacha shughuli zenu mkaja na furaha hii, kitu ambacho mmekifurahia, mnaamini kwamba kinaweza kufanyika kama Mungu anavyotaka, hamtaacha kuniombea. Na hicho kwa kweli ndicho ninachokiomba kwenu. Niombe sana mniombee. Na mimi ninachoweza kuahidi basi taendelea kujitahidi kuombea ili kazi ya Mungu iweze kufanyika na utukufu wake uweze kuendelea kudhihirika. Tumsifu Yesu Kristo.